Kwa Uislamu wasemaje rafiki yangu?
Hapana, mimi nimeokoka.
Umeokoka.
Eh, eh,
Yesu ni Bwana. Uliokoka tokea mwaka gani?
mwaka jana,
Jana, mwaka jana.
mwaka jana.
Una 1 year tokea uokoke.
Hata sijamaliza 1 year.
Basi mimi nimekushinda.
Umenishinda.
Kwa sababu mimi Yesu tokea niokoe nina miaka 18, alitoa kanisani akanipeleka msikitini. 18 years nina wokovu wa Yesu. Wewe hata 1 year hujamaliza.
Ndio.
Tena si kuokoka, aliniokoa, alinionyesha njia sawa. Lakini wewe umeokoka. Ukisema umeokoka, ina maana hauna nini?
Eti nikisema nimeokoka, yani nimempenda ile mwenye alikufa kwa sababu za dhambi zangu.
Mwenye ameokoka ana dhambi. Mwenye ameokoka ana dhambi.
No.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Ai,
Mwenye kuokoka ako na dhambi?
yani ni ile nimeokoka kwa sababu ile mwenye alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Very good. Kwa hivyo kuna yule alikufa kwa ajili ya dhambi zako, sawa? Dhambi zako zikachukuliwa akapatiwa. Ina maana wewe hauna nini?
Yani inabidi sasa nifuate yeye kwa sababu amekufa kwa niaba yangu, yani kwa niaba ya vijana.
Sijakataa. Sijakataa. Unafuata yeye, Ulisafishwa.
Alisulubishwa.
Kama umesafishwa hauna nini?
Dhambi.
1:8 waraka wa kwanza wa Yohana. Huyu mkare hana dhambi.
Waraka wa Yohana.
Waislamu wanang'ang'ana huku kuswali usiku na mchana, yeye ameokoka ataingia peponi kabisa. Ukisikia Mkristo anasema ameokoka, atakwambia kabisa. Na ndio juzi kuna yule jamaa wetu kutoka kule Nairobi anaitwa Helicopter of Christ Ministry, anaitwa Prophet Thomas Wahome, Mtume Thomas Wahome. Huyo anakuambia ukitaka kujua kama umeandikwa katika kitabu ya mbinguni, lete shilingi 1000 nitakuangalilia huko kitabu ya mbinguni. Anaitwa Thomas Wahome. Yeye anaangalia mpaka kitabu ya mbinguni huko. Yeye ako na listi ya watu wa peponi. Soma andiko.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Mpe. Ukisema hauna dhambi, unafanya nini?
Najidanganya.
Kumbe wewe unajidanganya kwamba hauna nini? Kumbe una magunia. Sikiliza, 7:20 Mhubiri, wewe umebeba yale magunia mengi ya dhambi.
Mhubiri 7:20.
7:20. Afadhali yule anatambua ni mwenye dhambi atatubu. Sasa wewe una dhambi, na hii town ya Nakuru wanavaa hivi. Ukienda kuinuka hivi unaona Joyce hapo. Subhanallah. Ukishatazama tu Yesu amesema, anasema umezini. Na unaona vile kunakaa. Soma andiko. Tunachukuliwa na Facebook. Teremka chini.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Bila shaka. Ndio. Ndio. Asitende mpe. Hakuna mwanadamu duniani ambaye hufanya mema asitende nini? Asitende nini?
Dhambi.
Mama achaneni naye atajielewe. Sufu. Asitende nini?
Dhambi.
Kwa hivyo wewe una nini? Na kama unasema umeokoka ndugu yangu, jua mpaka saa hii haujaokoka, hakuna wokovu. Waraka wa kwanza Yohana 1:5.
Nimeokoka.
Sikiliza hiyo 1:5. Waraka wa kwanza Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana.
Ndio kuna wimbo ingine ya kwetu ya Kikuyu, Wakorino walikuwa wakiimba wakisema, kwe atwa mwathani maua na tawa na atwa shaitani maua na duma lelele duma e kwina ile tu mendete mwathani, kwina ile tu mendete mwathani, tondu metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete, tondu mauana otawatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka, andũ a shaitani maua na nduma na andũ a mwathani maua na tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka. Yaani wale wameokoka wanakaa kama taa wakati inamulika, yaani wana nuru. Soma andiko
Umesema waraka wa Yohana 1:5.
1:5, ninabakisha andiko moja tufunge mkutano. Soma andiko.
Waraka wa kwanza Yohana. Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake.
Waraka wa kwanza Yohana 1:5.
Waraka wa kwanza wa Petero 1:5.
Wa Petro. Uchovu nao.
Inasema ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Sikiliza ndugu yangu, nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe wokovu uko tayari kufunuliwa wakati wa lini? Wakati wa lini? Biblia hiyo. Petero anasema wokovu uko tayari kufunuliwa wakati wa nini?
Sema wa mwisho.
Wa mwisho. Sawa, mwisho umefika,
Mwisho wa nani?
si mwisho wa dunia umefika.
Habari.
Kwa hivyo wokovu ni baada ya nini?
Sawa, sio hivyo.
Sio hivi.